Ningependa kuleta haya mambo wazi wakati ambapo sisi tunaishi kama Wakenya, na nataka niseme ya kwamba kitabu chake Mwenyezi Mungu cha Biblia hakidanganyi na haisemi uongo. Tunaishi wakati wa Rehoboam. Ruto lazima ajue ya kwamba uongozi wake uko katika wakati wa Rehoboam, wakati ambapo baada ya kifo cha Suleiman ama Solomon, Rehoboam kijana wa Solomon ndio aliweza kuchukua uongozi. Hiyo nazungumzia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 12. Waisraeli walienda mbele ya Rehoboam wakamwambia ya kwamba baba yako alitupatia mzigo mzito, hebu tupunguzie. Badala ya mfalme Rehoboam kusikia matakwa ya wananchi, ikizingatiwa ya kwamba alikuwa na advisors wengi wazee ambao alikuwa amerithi kutoka kwa baba yake Suleiman, na pia akakuwa na advisors wengine ambao ni marika yake. Advisors wazee walimwambia ya kwamba sikiza vile hawa watu wanakwambia, lakini badala ya hiyo alienda akachukua advice ya nini? Ya vijana. Na kwa sababu alichukua advice ya vijana, baada ya siku 3 Waisraeli walipokuja mbele yake kuja kuchukua jibu ambalo yeye mwenyewe alikuwa amewaahidi, aliwapatia ile advice ya vijana. Na mwisho wa siku nini ambayo ilitokea? Mwisho wa siku tulipata ya kwamba Israeli iliweza kupasuka, kabila la Juda na Benjamin ikabaki upande moja na makabila 10 yakabaki kwingine. Rais, wacha tuseme hivi, Wakenya ambao sasa leo wanaingia katika maandamano wanajaribu kukuletea taswira, wanakuletea taswira ya kitu ambayo ilifanyika kwa kipindi kile. But the lessons ambayo tunapata pale ni kwamba kama rais, wewe kama Mkristo, you need to understand the scriptures as you claim to be a Christian. A good Christian is a Christian who do understand the scriptures. He understands the word of God. What lessons do you learn from this scripture? If Rehoboam could have listened to the people of the Israelites, Israel would not have been divided into two. Today we are in the same scenario, Mr. President, whereby if we are not careful, there are two things that Kenya is facing. One, it is either Kenya can go down into anarchy if you cannot cede your grounds, Mr. President. If you cannot listen to the demands of these young men, you may call them children, you may give them names, but if you cannot listen to them, then the answer is this. In as much as you send policemen to Haiti, Kenya can also become another Haiti. Because normally, nations normally go down to their knees because of one thing: failing to listen to the citizens. If you fail to listen to the citizens, then you as the president, that means then you are not a leader. Because a leader is supposed to listen. A leader is not just about leading people. A leader is always a good listener. You have to listen to these people. Read their mind. But according to last night's dialogue, Mr. President, it seems that you are still not in their space. You are not in the space of this young generation. And as a father, and also as a parent, if you cannot listen, you cannot understand your people, your children in the house. You cannot understand your family. Then how can you be a parent? That means that the reason as to why is you are not ready and you are not willing to listen to these people. We got some clues. The people who came to interview yesterday, they were from our media houses. They had some of the clues, they had some of the demands That the Gen Z had. And when they brought them onto the table, you shot them down. You could not even listen. You could not even listen. You could not even express your remorse towards the deaths of the children that had died, Mr. President. So I'm saying this. May you listen to the people of Kenya. But if this Kenya will go down to its knees, it will be because of you, not because of the young, of the what, of the Gen Z. I am winding up, asking you, go back to your scriptures. If there is anybody in the name of a pastor or in the name of a servant of God, please seek any of them so that they can give you advice that we as Kenyans, we may live in peace and harmony. Thank you very much.